Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa, mrakibu wa polisi Mosi Ndozero ametoa elimu ya usalama barabarani katika shule ya msingi Nyamalala, shule ya msingi Wambi pamoja na shule ya sekondari ya Luganga, lengo kubwa likiwa ni kuwajengea uwezo wanafunzi hao kujua sheria za usalama barabarani na matumizi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu. Ndozero amesema elimu hiyo inalenga kuwaelimisha watoto wa shule kujua matumizi sahihi ya barabara, na lengo la jeshi hasa kitengo cha usalama barabarani ni kuhakikisha kizazi kinachochipukia kinakuwa na uelewa mkubwa juu ya masuala ya usalama barabarani.
Sisi lengo letu ni kutaka kuhakikisha kizazi cha sasa hivi kinachochipukia kuanzia chekechea shuleni mpaka darasa la 7 mpaka sekondari na vyuo wakuwe na utamaduni wa usalama barabarani ili baadaye kuzifanya barabara za Tanzania sehemu salama ya kupita. Ni wito wangu kwa watumizi wa barabara wote, makundi yote ya watumiaji wa barabara, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye kwa siku hatumii barabara. Lakini endapo tutazingatia sheria, tukatumia barabara kwa kuyafanya matumizi sahihi na salama, hakuna kabisa hata siku moja ajali itatokea. Na Tanzania bila ajali inawezekana.
Akiwa katika shule ya sekondari Luganga, Ndozero ametoa elimu hiyo pia huku akiwakumbusha vifungu mbalimbali vya sheria za usalama barabarani na kuwataka wanafunzi hao kuhakikisha wanatimiza wajibu wao wawapo barabarani.
Kwa sababu ni watoto ambao ni wakubwa, wako katika level ya sekondari, tumewakumbusha sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani zinasema nini. Kwa mfano, sheria ya usalama barabarani kifungu cha 64A tumewakumbusha kwamba kinampa uhuru mtu wa kutumia barabara, ni haki yake ya msingi, lakini bila kuathiri watumiaji wengine wa barabara ama kusababisha madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Tukaenda kuwakumbusha kwamba tunapotembea barabarani hatutembei tu, tunatembea kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 65 kinatupa nafasi ya kujua namna kuyafanya matumizi sahihi na salama ya barabara. Kwa hiyo wameelewa na kaelewa kabisa kwamba ni namna gani ambavyo wanapotumia barabara wanavyoweza kuhatarisha maisha yao endapo tu hawatatimiza wajibu wao. Kwa hiyo mwisho nikawakumbusha kauli mbiu ya mwaka huu ya usalama barabarani ambayo nasema Tanzania bila ajali inawezekana, ni kutimiza wajibu. Tunatimizaje wajibu? Nikawakumbusha kwamba kutimiza wajibu ni pamoja na kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, namna bora ya kutembea, namna bora ya kuvuka, namna bora ya kutumia vyombo vya usafiri katika njia wanazopita kuja shuleni.
Kwa upande wa walimu na wanafunzi, wamelipongeza jeshi hilo kitengo cha usalama barabarani kwa kutoa elimu hiyo, kwani itawajengea uwezo wanafunzi hao kujua sheria za barabara na matumizi sahihi ya barabara.
Kwa elimu walioipata leo, nadhani imejaribu kuwapa nguvu zaidi na uelewa mpana hasa wa matumizi ya barabara.
Tunashukuru maana amewasaidia sana watoto wa kike pale, amewaelimisha wajiepushe na vishawishi mbalimbali huko wanavyokuwa huko njiani.
Kwa hiyo kutuletea sheria na kutuelekeza jinsi gani mtu anavyovuka inabidi ashuke kwenye baiskeli ndio avuke. Hapa kutusaidia sana, sababu vitu sisi tulikuwa hatuelewi.